Naam, bwana Captain, tunaona mmecheza dakika 90 lakini mmeshindwa kupata matokeo. Unadhani ni maandalizi ambayo mlijiandaa kwamba mechi ya kwanza mtoke nao sare ili kuja kumaliza kwenye raundi ya pili, au ni kipi ambacho leo kimeshindikana mpaka kupata matokeo?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Sema wenzetu jinsi walivyojipanga na sisi pia kwa jinsi ilivyoanza mchezo, wenzetu walikuwa wamejipanga zaidi, lakini kwetu sio kosa sana. Zaidi mechi ijayo tutajipanga zaidi.
Naam, tumeona mwanzoni mlianza mfumo mzuri, mlikuwa mnaonana vizuri, mnapeana pasi, lakini katikati kama dakika kuanzia 60 kuelekea mpaka 70 kama mlipoteana. Unahisi ni baada ya wachezaji kuchoka au ni mfumo ambao wenyewe mliamua kuingia nao?
Sema kuna kitu wao walikugundua mapema sana, ndio maana unakuta kwamba hasa kwenye upande wa katikati pia walikuwa wamejaa sana wengi. Kwa waliweza kudhibiti. Baada hapo sisi kushtuka, ndio maana unakuta ndo vile vile yani.
Yes, hilo City mnaiwakilisha Matunda City na hii ndio timu ya nyumbani. Leo mnatoa sare point moja moja mnagawana. Una nini cha kuambia mashabiki ambao leo wamekusanyika hapa kuja kushuhudia timu ya nyumbani wakiamini kwamba leo wangeondoka na ushindi?
Mimi naomba tu mashabiki wasichoke. Sisi hapa ndo tunaanza, ila tunakuja tunamaliza na ushindi. Leo sare, ila mechi ijayo ni ushindi tu.
Mchezaji bora anatokea kwenye kikosi chako. Nasibu anachukua uchezaji bora. Unadhani ni hii inakupa nguvu gani kuonyesha kwamba ameperform vizuri au Nasibu ameweza kuonyesha nini ambacho wewe kama captain umekiona?
Kwangu naweza nikasema kwamba kwa jinsi alivyoona tulivyojituma timu kama timu, ndio mwenyewe pia anaona kwamba hapa niongeze jitihada zaidi.
Niwatakia kila la heri.
Asante.